Hivyo umesikia? Hmm? Leo bwana nani yule bwana Omari si ana party?
Ya kuzaliwa.
Yaani ana kisherehe sijui anataka afanye nini mwenyewe na mpenzi wake ambayo ilibidi ifanyike Valentine. Sema sijui katokea nini akabidi asogeze siku mbele.
Ah.
Ambao siku yenyewe ndo leo.
Sasa mbona mimi hajaniambia lakini?
Mimi ndo maana akanishtua mimi kusudi alijua kabisa mimi nitakuwa leo. Ili kusudi twende.
Saa ngapi nani?
Si mida ya jioni jioni. Mida ya jioni jioni kule
Saa 12, saa 12.
utakuwa na chance. Yaani mimi nimekuja kukuambia hapa nijue kabisa wewe utaenda.
Yaani mimi kwanza nakosaje muda? Yaani ukiniangalia mimi nakosaje muda? Asa ukiniambia masuala ya muziki. Mimi ingeniambia masuala mengine yako.
Kwa tutaibuka.
Muziki. Ni kwanza mimi napenda umbea. Kule ndugu yangu nikienda mimi nitaanza kutafuta umbea.
Mbea gani?
Mwanamke wake kapendeza, makeup kapaka vizuri, yeye mwenyewe kavaaje na wengine wengine kapo kapo utakapo. Ndo kazi yangu ndo nipeleka. Kwa naye.
Na wewe inabidi upendeze sasa, usije ukaniaibisha.
Hey.
Ili upendeze.
Kwani ukiwa mbea, ukijua kusema wenzako, jiangalie na wewe. Kwa mimi navyowadosoa wenzangu, kwanza naanza na mimi kwanza najipiga vizuri. Yeah. Tu unakuta watu wengine wanavaa kama enda kanisani.
Haupendezi.
Haipendezi. Yaani kwanza mimi sikiliza, naomba tu niwape taarifa. Naweza nikaribu sherehe mwishoni. Nikiona mtu kaja kavaa kimama paroko, kibaba mchungaji, mimi namtupusha.
Oh.
Eh.
Haya, na wewe uvae upendeze. Na kama unavyojua hajaweka sare.
Kwanza hajaweka sare huyo. Kavaa sare tafikiri ndo kucheza kigoma.
Wewe kasema tupendeze tu. Na kule kutakuwa kuna mambo ya kucheza.
Tafikiri.
Sasa wewe usicheze.
Na apati kama ile pale nisikilize kwanza.
Wewe usicheze. Usije ukanitia aibu.
Mimi
Unajua kucheza?
mwali mwalikwa. Somo yangu alifanya kazi.
Wewe unafika pale mambo ya kukata mauno, unaenda pale unaanza
Mimi nina kiuno feni baba. Tena feni sio mbovu, ile mpya mtu dukani inavyozunguka. Ile spidi yake ndio mimi kiuno changu. Kwanza nikikupindia hapa hivi na kinyonga.
Oh.
Nikianyoa mguu mmoja juu huku nazungusha. Hapa sitaki kuonesha kwa sababu takumalizia, nakupa tu onyo kwamba usije siku nyingine ukarudia kunidhalilisha. Kuna kile cha kulala chali, kile cha on bed kinazunguka.
Wacha.
Kuna kichwa chini, miguu juu, hapa katikati ndio kinaenda. Kama nimevaa tai hivi vile.
Oh.
Somo alifanya kazi kunifunda baba. Kuna hiyo moja kwanza, hizo nataka nikifika pale kwanza.
Upo vizuri.
Sijui yani sijatoka maana pale kwake napopaona pale sana nafanyia kwake pale. Pale kuna nadhani ataweka videde fulani pale kwa mimi takachofanya mimi wewe uchizi wangu wanijue kama mtoto nimeingia, mwali nimeingia, somo nimeingia.
Wacha. Utafanya?
Nafika naangalia kwanza. Naangalia kwanza, natulia kwanza. Naangalia vile vitoto vitoto, maana vitoto vitoto vile. Naviangalia vinavyocheza. Naangalia anayenishinda nani hapa.
Yaani unaangalia mwenye uwezo.
Yaani naangalia mwenye uwezo wa mimi kukaa hapa, nikitoa mimi ya kwangu haitoi. Nikiona hamna. Ngoja nitafanya.
Tema mate tena.
Sababu takataka na ndio chifu vile viuno vyao wanapokuwa wanacheza. Maana sidhani kama kwa mtu atakuwa anacheza kuliko mimi. Kwanza nikishamaliza pale baba. Ni kama vile usiku ufiki. Nikishamaliza pale nikishaangalia nikishawatema mate. Naomba DJ stop. Naomba kwanza useme anaingia mtoto mwenye kiuno feni.
Atangaze.
Mtoto atangaze. Surprise hao juu sasa utabaki nani tumuone tumuone tumuone. Kumbe mpenzi wa Jay anaingia. Baba. Nikifika pale kwanza ni ule usione wivu.
Hamna.
Usije ukaona wivu. Usije nikani pale ukaona nazidisha baba nazidisha ukaanza kuletea upigo za kijinga jinga pale. Stop.
Ah, mi mtu yote atakayejitusu kucheza na wewe, mi namuua.
Hamna watu usije ukawa wanatuiga style zangu baadaye usiku ukaanza kucheza kama tusikia.
Hamna.
Nikifika pale, wewe sasa hapo kaa nyuma yangu. Yaani hapo tunacheza mimi na wewe couple.
Oh, utanikabidhi mimi.
Two couple na kukabidhi wewe huku nyuma ulinde.
Wale.
Nashika hivi. Nikishika hivi. Umeona?
Basi.
Nisiendelee. Mambo makubwa.
Mambo haya.
Umeamini? Unafikiri ile uno la kitandani na kupaga ndio hilo hilo tu. Mna viuno vingi.
Inabidi.
Iwe surprise.
Hii surprise yani ndio na usiseme wewe nakujua unaga kaba wewe.
Wewe bwana wewe chamchi, hebu twende kwanza huko.
Yaani nikisikia umesema. Hey.
Tamanisha wewe. Ah. Yaani kumbe ujue mimi nilikuwa sijui location kama hii inakuwaga na upepo mzuri.
Ina upepo mkubwa.
Walipajuaje hapa kama mtu ukija kukaa panavutia? Wewe na wewe mpekuzi wewe.
Hii ni hapa baba.
Ah. Ujue mimi naona watu wanakuja wanagongwa tu na treni ovyo ovyo, kumbe mwingine sometime anagongwa kwa raha zake.
Sasa wewe unadhani upepo kama huu raha kama hii. Baba usikii.
Usikii.
Baba usikii. Unakuja unagongwa hapa. Sasa upepo.
Bwana.
Hivi nikuulize. Kumfunga hivi mbuzi kengele inakuwa ina maana gani?
Oh, hapo si inakuwa ile kama akitaka apotee. Wenyewe anajua yuko wapi au kama anataka kuibiwa. Yaani hiyo sana sana kuku mgeni umfunge kamba.
Ah.
Ndio hii hapa.
Kama vile mume wangu
Ah, nataka ufunge kengele na.
bora alifunge kengele. Na kwa kwangu tu kengele haifanyi kazi.
Oh. Sasa hao ndio mambo ya ushirikina.
Sio shirikina, kwani kumfunga huyo kengele huyo mbuzi ni ushirikina?
Sasa wewe kengele na una mambo ya kufanya kazi yameingiliana naye.
Ah.
Bora mtu mfunge kengele, wewe unataka eti mtu isifanye kazi.
Hapo itoe. Dawa nzuri usifanye kazi.
Wewe kweli akili hauna. Sasa hapa nataka nitoke. Hebu nanile nanilia. Mguu. Ah, mguu imekufa.
Umeanza penda uchifu wewe.
Yaani kama imekufa ganzi, sielewi hapa. Yaani basi hapo. Ah. Hebu fanya kama una wewe, hebu fanya kama una kapu ivute. Taratibu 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 taratibu.
Umeni
Ish. Yaani mguu imekufa ganzi ghafla.
sema hii ganzi inatokaga hivi.
Embu. Ondoka.
Ibebe.
Na hilo limwili lako hilo. Nataka uniue.